Kwa siku za hivi karibuni, Dar es Salaam imezizima kwa habari ya kamata kamata ya vijana ambayo inasemekana ni wahalifu ambao wanatumia silaha kupora mali za watu, wengine wakiwatambua kama PanyaRoad. Hivi ni kina nani hawa PanyaRoad na wanafanya kazi zao kwa maslahi ya nani na nani yupo nyuma yao? Leo nitakupa visa na mikasa kuhusu PanyaRoad kwa mujibu wa masimulizi mbalimbali, lakini pia ushuhuda wa wakazi wa Dar es Salaam. Bila shaka utakapomaliza kusikiliza kwa umakini na wewe utakuwa umepata mwanga wa kujua PanyaRoad ni wakina nani hasa. Tafadhali subscribe channel yetu kama bado.
Matukio yetu ya kiuhalifu huwa tunafanya usiku. Tunakutania Msumbiji. Kuna sehemu moja kuna mnara wanapaita mnara wa Voda, ndio huwa tunakutana.
Huenda wengi wakawa wamesahau kuhusu PanyaRoad. Ukweli ni kwamba si geni kabisa jina hili. Miaka 2014 mpaka 2015 kwa wale wenye kumbukumbu, utakumbuka ya kwamba kulikuwa na fununu za kuwepo kwa kundi la vijana hatari ambao walikuwa wanavamia na kupora mali za watu, na habari hizi zilienea kwa kasi sana enzi zile. Sasa acha nikupe kisa ambacho kilipata umaarufu mkubwa kuwahusu PanyaRoad wa enzi hizo. Ilikuwa ni miezi ya mwanzoni tu mwaka 2015. Wakazi wa Dar es Salaam wakalazimika kulala mapema baada ya kuingiwa na hofu ya kundi la vijana maarufu kama PanyaRoad wakivamia maeneo kadhaa ya jiji hilo. Kundi hilo ilisemekana imevamia maeneo ya Mwananyamala, Sinza, Kigogo, Morogoro Road na kuanzia Magomeni hadi Ubungo na Mabibo na kupora watu, lakini pia kuwajeruhi na mapanga. Kwa mujibu wa shuhuda mmoja aliandika kwenye ukurasa wake wa FB kama ifuatavyo, sema chanzo cha PanyaRoad kuvamia jiji zima ni kwamba kuna mwenzao aliuawa na sungusungu majuzi walipokwenda kuiba. Kwa hiyo jamaa walipitisha mchango na leo mida ya saa 10 jioni walikusanyika Magomeni Kagera. Walikaribia karibu na Friends Corner Hotel kwa ajili ya mazishi. Kwa macho yangu nilishuhudia ni kundi kubwa kama la vijana 500 hivi ambao walikuwa wanasubiri kwenda kuzika, lakini kumbe wote hao walikuwa ni PanyaRoad. Ndio ilikuja ikafahamika kwamba kumbe kuanzia jana lile tukio lilipotokea tayari walikuwa wameshapeana taarifa jiji zima. Ilipofika muda wa kwenda kuzika, walifunga barabara na kuanza kuwapora makonda na kuelekea makaburini katika makaburi ya Kagera Mikoroshini. Kipindi hicho polisi walipata taarifa na wakadhani wanaenda kuzika katika makaburi ya Mburahati, wakawa wanawasubiri kule, lakini kumbe haikuwa hivyo. Makaburini maiti ilizikwa kwa amri kuu, mashehe walishurutishwa na mapanga, na walipotoka kuzika ikawa baraa sasa wakati wa kurudi. Yaani ile Morogoro Road walianzia uporaji hadi polisi walipofika na kupiga mabomu na kuanza kuwakimbiza na kufanikiwa kuwakamata wawili. Lile kundi baada ya kutawanyika, basi wale wanaoenda Mbagala njia nzima wanapora, Wabuguruni Tabata na Gongo la Mboto nao hivyo hivyo walikuwa wanapora, na kundi la Mwananyamala ndo lilirudi tena usiku huu na wakaanza kufukuzana na polisi hadi mida hii ambayo barabara ya Morogoro Road imekuwa nyeupe, hata bodaboda ni shida kuipata. Hawa vijana ni wadogo, ukiwatazama umri ni miaka 14 mpaka 23. Mwisho wa kumnukuu.
Na swala la kuiba huwa halipangwi. Watu tu wanatoka na kuingia kila nyumba. Baada ya hapo kuna mtu huwa anachukua vile vitu na kuondoka navyo.
Ukweli ni kwamba stori kuhusu PanyaRoad zinafikirisha sana. Ukikutana na ambaye hajawahi kuwaona wala kukutana na kashikashi ya kuporwa, mara zote utamsikia akisema hizi ni stori tu za kutunga. Na ukikutana na aliyeshuhudia utamsikia akizungumza kwa uchungu sana, lakini pia akiutaja ukatili wa vijana hao. Huenda jina PanyaRoad limeshika umaarufu tu, lakini uhalisia kulishawahi kuvuma makundi mbalimbali yanayosemekana kutenda jinai na uporaji pia. Majina kama mbwa mwitu sio mageni kwenye masikio ya watu wengi sana wa Dar es Salaam, na yaliwahi kutikisa, lakini pia PanyaRoad, lakini ni kama vile PanyaRoad ndo limeonekana kama jina lenye nguvu. Kabla tujatizama juhudi za jeshi la polisi kwa hivi sasa, hebu tutazame juhudi za jeshi la polisi kwa enzi hizo za mwaka 2015. Enzi hizo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam alikuwa ni Suleiman Kova. Baada ya kujitokeza sakata lililotajwa kama ni kisasi cha PanyaRoad kwa mwenzao aliyeuawa, Kamanda Kova akajitokeza mbele ya vyombo vya habari na kukanusha uvumi huo kwa kusema kuwa hakukuwa na kikundi cha PanyaRoad kama ilivyokuwa imetapakaa kwenye vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii. Alizungumza na ITV, Kamanda Kova akasema kuwa Uvumi huo ni chanzo cha vijana ambao walikuwa wakihusishwa na kundi la PanyaRoad kuvamia jiji. Ni kwamba kuna mwanachama mwenzao aliuawa na hivyo ikawa lazimu kukusanyika Magomeni Kagera kwa ajili ya maziko. Na ilipofika muda wa kwenda kuzika, walifunga barabara na kuanza kumvamia mtu yeyote ambao wanamkuta mbele yao. Ndipo askari wakatumia mabomu ya machozi dhidi ya kikundi hicho. Katika kadhia hiyo, jeshi la polisi likafanikiwa kuwakamata vijana wawili waliokuwa katika kundi hilo na wote wapo chini ya ulinzi kwa ajili ya mahojiano maalum na jeshi hilo, ambapo Kamanda Kova akasema suala hilo limeenezwa kwa njia ya ujumbe mfupi wa maandishi, yani SMS, kuwa kikundi cha PanyaRoad kinakuja. Ndipo kukawa na taharuki mbalimbali zikawa lazimu watu kufunga maduka na kukimbia hovyo. Kamanda Kova alithibitishia umma kwamba ngome ya PanyaRoad ilikwisha komeshwa muda mrefu sana. Alisema hakuna mtu yoyote aliyepoteza maisha wala kujeruhiwa na kikundi hicho, ila baadhi wamejeruhiwa walipokuwa wakikimbia kwa lengo la kujihami. Kova aliweka wazi kwamba aliwaagiza askari wake kuthibitisha, lakini hawakubaini kuwepo kwa PanyaRoad. Akaitaka pia jamii iache kuwa na mambo ya uzushi, yani kufuata uvumi ambayo yanaweza kuhatarisha maisha, hivyo wawe na mambo ya kweli kuliko kusikia tu kutoka kwa watu wanaovumisha mambo kwa sababu zao wenyewe. Haya aliyasema Kamanda Kova miaka si chini ya 7 kutoka leo. Na sasa ni mwaka 2022, simulizi za PanyaRoad zimechipuka tena na hofu iliyokuwa katika miaka ile ndio hii hii ambayo wako nayo wakazi wa Dar es Salaam. Taarifa za hivi karibuni ni kwamba jeshi la polisi katika maeneo mengi ya jiji hivi sasa wana operesheni maalum ya kukamata kamata vijana ambao wanashukiwa kujihusisha na hilo kundi linaloitwa PanyaRoad. Lakini inafahamika ya kwamba sasa mzigo wa PanyaRoad kwa sasa upo mabegani mwa kamanda mwingine wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, na sio Kova tena. Huzuni ni kwamba jeshi la polisi limethibitisha kuwakamata vijana kadhaa ambao waliwataja kama ni PanyaRoad ambao walihusika na uvamizi wa maeneo ya Kunduchi na Mtongani. Mei 2 mwaka 2022, Muliro alithibitisha kwamba vijana hao wamefanikiwa kujeruhi watu 19 katika mtaa wa Mtongani, kata ya Kunduchi. Muliro alisema kwamba upelelezi wa mahojiano na vijana hao umebaini kuwa wengi wa vijana hao waliacha shule darasa la 5. Katika ukurasa wa Jamii Forum nchini Tanzania, yupo mtumiaji mmoja ambaye aliandika chapisho lake akielezea kitu kinachofanana na hii simulizi ya PanyaRoad. Anasema tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2022, mishale ya usiku wa saa 9:44, nikashuhudia kwa macho yangu vijana wadogo wanawake na wanaume wakiwa na marungu, fimbo na huku akicheka kwa kujiamini kabisa pembezoni mwa nyumba yangu maeneo ya Boko. Ni eneo kuanzia basi haya mpaka Chama. Ninaishi eneo la katikati ya maeneo hayo. Nilisikia kundi la sauti za watu nikashtuka usingizini nione ni kina nani. Nikaamua kupandisha pazia kidogo na kuchungulia dirishani kwangu kwa kupanda juu ya kitanda. Nilichoona ni watoto wadogo, hata miili yao pia ilikuwa ni midogo, yani hawana miili mikubwa kabisa. Walisimama kama wanaangalia angalia, ghafla wakaendelea na safari yao, na lilikuwa ni kundi kama la watu 15 hivi. Na hapa mtaani tuna sungusungu tangu zamani, lakini mimi sikuwahi kuona sungusungu ya watoto wa kike tena wadogo wadogo na wa kiume usiku huu wa manane. Watoto wa kike wamejichanganya na wanaume wakiwa na marungu. Jamani, tuanze operation ya kudili na hawa watoto wanaokaa vijiweni wakati wa shule. Kuna ongezeko kubwa sana la vijana maeneo haya ya basi haya mpaka Chama. Ni vijana wadogo wadogo utawakuta vijiweni jioni unapotoka kwenye mihangaiko. Mwisho wa kumnukuu alichokiandika. Katika maelezo yake ndugu yetu hajataja kabisa kitu kinachoitwa PanyaRoad. Lakini katika wakati huu ambao taharuki imekuwa kubwa kwa wakazi wa Tabata, Buguruni, hasa Vingunguti, ni lazima ukisikia habari kuhusu vijana watata wahusishe na hawa wanaojiita PanyaRoad. Swali gumu ni walikuwa wapi PanyaRoad kuanzia mwaka 2016 mpaka 2021 hadi waje kuibuka 2022? Kuna mahali walikuwa wamejibanza wanausoma upepo ama ni nini?
Wengi wao huwa wanavuta bangi na kunywa pombe.
Wanavutia wapi? Kwa mfano siku ya tukio la Chanika mlivutia wapi?
Hapo hapo ulipokutana
Wapi mlikutana?
Chanika na Ravoda, ilikuwa saa 5
Saa ngapi ilikuwa? Saa ngapi? Za mchana, za usiku?
usiku.
Nani yuko nyuma ya vijana hawa wanaojiita PanyaRoad?
Lakini pia swali gumu zaidi ni je, inawezekana vipi kuwepo kundi kubwa kama hili ambalo lina organize mambo yao kwa umoja na kuyatekeleza kwa wakati bila kujulikana? Nani anawaongoza na kuwapa ujasiri wa kuyafanya hayo? Bangi tu inatosha kuwafanya wawe na uthubutu wa aina yao? Kwa maana tumetajiwa kwamba bangi ni moja ya vitu vinavyoongoza kufanya mambo hayo. Sasa nauliza, bangi tu inatosha kuwafanya wawe na uthubutu wa aina yao? Kuna mambo mengi sana yanafikirisha kuwahusu hawa watu wanaojiita PanyaRoad. Jeshi la polisi inapaswa kujizatiti zaidi ili kudhibiti mianya yote ya uhalifu unaofanyika kwa kiburi namna hii. Kwa leo inatosha, naomba niishie hapa. Please usiache kusubscribe channel yetu. Asante.